Jana niliona story ya Zuchu kufikisha ngoma ya pili ya Kwikwi milioni 100 baada ya Sukari, yes, ambao yeye yuko peke yake. Kiukweli nafikiri ni msanii wa kwanza baada ya Diamond kupata nyimbo zaidi ya moja yenye views milioni 100. Sidhani kama kuna msanii mwingine, Juma Jux, sidhani kama kuna msanii ana nyimbo na milioni 100 zaidi ya mbili au zaidi ya moja zaidi ya Diamond. Diamond ana nyimbo nyingi ambazo zina zaidi ya milioni 100. Nafikiri msanii anayefuata ni Zuchu. Zuchu ana ngoma mbili sasa hivi. Juma Jux na ile Enjoy. Yes. Nafikiri Enjoy. Ololufemi sidhani kama imefikisha Ololufemi ina milioni 38, haijafikisha bado, lakini Zuchu ni amefikisha milioni 100 nyimbo mbili. WCB na mambo ya numbers weka mbali na watoto brother, wala hata tusitake kuzungumza unafiki tuonekane labda tunaongea unafiki kiukweli. Niliona mtu kasema Zuchu ndio msanii namba moja mkono, msanii mkubwa sio namba moja sio numbers hazimfanyi mtu kuwa namba moja, wala tusitaki kuongea masuala ya unafiki na vitu kama hivyo. Numbers haziwezi kumfanya mtu ndio wewe ndo msanii mkubwa zaidi sio na nini wa kike, bali vitu vingi, kugusa game, kukuza wasanii, kufanya kazi, vitu vingi sana ambavyo vitakufanya kuwa msanii mkubwa namba moja. Niliona comment ya mtu mmoja, so kufikisha views milioni 100 haitamaanisha kwamba wewe ndio msanii. Kwa mfano Rema ndo msanii anaongoza kwa Spotify kuwa na wimbo wenye namba nyingi ambayo ni Calm Down na karibia bilioni 1 point something, lakini leo huwezi kukaa ukasema Rema ndo msanii namba moja wa kiume Afrika kwa sababu kawazidi akina Wizkid, Burna Boy, Davido Spotify. No. So numbers peke yake sio kigezo cha kumfanya mtu kuwa namba moja au ndo msanii mkubwa na vitu kama hivyo, bali zinamrate pakubwa sana, unajua zinakurate pakubwa sana. Kwa hiyo numbers hizi zinazozipata Zuchu kwa mfano zinamfanya wewe ndio unakuwa miongozi, yani ndio msanii anayeongoza kwa numbers nafikiri kwa wasanii wa kike Afrika Mashariki na Kati. Ndo nafikiri anayeongoza iliyopo juu pale ni Tyla. Tyla kwa kuwa na numbers nyingi, ila kwa kuwa na nyimbo zenye numbers nyingi, nafikiri wale wa Nigeria wana nyimbo zina numbers nyingi sana, lakini subscriber Zuchu nafikiri namba mbili baada ya Tyla. Lakini pia Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana numbers nyingi sana, kwa hiyo lazima tuheshimu hicho. Zuchu anatajwa kama miongoni mwa wasanii wa kike wenye numbers ambao wanapata numbers nyingi kwa wasanii wa kike Afrika, sio tu Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika. Kwa huo upepo na hiyo lucky lazima tujaribu kumpongeza Zuchu kwa sababu sio kitu rahisi, na ndio maana anatajwa yeye. Lakini ukiangalia wasanii wa kike wengi wamepita Tanzania, lakini why Zuchu? Yani kuna kitu tu kiangalie tu, why Zuchu anakuwa na numbers nyingi na wakati wasanii wengi wa kike wamepita Tanzania? So maana yake ni